Unachopanga kinaharibika, kila unachoanzisha kinaharibika, na sisi tunaye anayeweza kufanya hayo mambo kupitia kiwakilishi chako, nyota walioiba, jina walilo na picha walio nayo, kila unachokifanya kiharibike. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema nakataa Walao Watu Walao Roho Zilao Maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Nakataa. Wala. Watu. Wala. Roho. Zilao. Maisha yangu. Kwa jina la Yesu.
Mwaka huu hamtakula miaka yangu, chakula changu, mafuta yangu, fedha yangu, muda wangu, hamtakula.
Mwaka huu. Miaka yangu. Chakula changu. Mafuta yangu. Fedha yangu.
Pepo yoyote unayekula na kung'oa leo, toka mbele yangu, toka kwenye mikoa, toka kwenye hatua, toka kwenye lango la White, la Elola, la kampuni yako, litoke hiyo roho kwenye biashara yako, litoke hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema amen. Na ninaomba Mungu akufunulie hiyo roho vile inakimbia. Sema amen.
Amen.
Tatu. Moja, tambua kuna watu walao, sawa, miaka yako, na hawa ndio walioiba kitu chako. Yaani mwaka hauwezi kuliwa bila kitu kuwa kimeibiwa. Yaani Mungu anaposema mwaka umeliwa, tafsiri yake ni nini? Una kibali ila kimeliwa. Mwaka wa pili kimeliwa, mwaka wa tatu kimeliwa. Tafsiri yake ni nini? Una nguvu ya utajiri ila imeliwa. Mwaka wa kwanza inaliwa, mwaka wa pili inaliwa. Tafsiri yake ni nini? Kitu kilichoibiwa. Una nyota ya kuwa mtu fulani, lakini imeibiwa mwaka wa kwanza, imeibiwa mwaka wa pili. Tafsiri yake ni nini? Ungekuwa kwenye ndoa, lakini majira ya ndoa yameibiwa. Mwaka wa kwanza umeibiwa, mwaka wa pili umeibiwa, umekuwa mtu wa kawaida, majira ya ndoa yameibiwa. Tafsiri yake ni nini? Una plani nyingi za biashara, lakini hizo plani zimeibiwa hiyo nguvu. Mwaka wa kwanza hiyo plani yako inafanya kazi kwa mtu mwingine. Natoa hii siri mara ya pili tena. Utajuaje kama miaka yako imeibiwa na mtu husika? Unaopaleti mahali hapo ndiko miaka yako inaliwa. Kama unaota sana huko kwenye duka la bosi wako, wewe unajua miaka yako ndio inaliwa hapo, kwa sababu inatumika kwa nguvu ya roho. Haufanyi biashara, ushaacha kazi, ila bado una communicate katika ulimwengu wa roho, bado una connection katika ulimwengu wa roho. Tafsiri yake kuna kitu kimeibiwa, iwe kibali, iwe nyota, iwe nguvu ya utajiri, iwe nafsi umeacha mahali hapo. Utajikuta katika ndoto mahali pale umeota tena na tena na tena. Ikiwa miaka inaliwa na lango la ukoo, utajiona nyumbani ulikozaliwa kuna kitu kinaliwa kule umezaliwa. Sasa mwandishi kwenye Yoeli anazungumza terminology za kiroho: tunutu, palale, madumadu, nzige. Ni roho zote. Sifa za hivi viumbe, kazi yake ni kuwa hawapumziki. Kipindi wewe umelala ndiko anakovuta utajiri. Kipindi unaamka kwenda kwenye kazi za jasho, wao wamerelax, wanakaa katika sehemu za starehe, sehemu nzuri, maana kile ambacho wewe ungefanikiwa kwacho ndicho kinamfanya aende. Anaitwa palale, anaitwa madumadu, anaitwa nzige. Wote hivi ni viumbe, ni majina ya roho zinazotenda kazi katika engo ya maisha ya kiroho. Haya ni majina ya pepo katika ulimwengu wa roho. Sisi kuzimu inajua kutumia palale, kuzimu inajua kutumia nzige pepo, kuzimu inajua kutumia madumadu. Ni viumbe hatari katika kula mali. B, utajuaje kama miaka yako inaliwa? Kuota mbuzi ananyonya maziwa. Unamwona mbuzi ananyonya maziwa. Ukianza kuona mbuzi ananyonya maziwa, unajua miaka yako inaliwa.
Unanielewa? Na hawezi kujua haya mambo mpaka ufunuliwe, mpaka uguse miaka inayoliwa. Ndio utaona beberu ananyonya maziwa, beberu la kiume linanyonya maziwa la mbuzi. Toka lini beberu na maziwa? Toka lini beberu na maziwa? Toka lini? Wewe unajua ni jijamaa linakula nyota yako. Washindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa mtu yeyote aliyebeba roho ya nzige, nakataa mtu yeyote mwenye roho ya palale, mwenye roho ya madumadu, aliyeniinukia, aliyeiba kitu changu, anayekula miaka yangu, anayekula utajiri, anayekula mali, anayekula baraka, leo tapika na kupiga leo na kung'oa mbele yangu, toka maishani mwangu, achia baraka yangu, achia pesa yangu. Kinywa chako hakitakula, napiga kinywa cha kipepo juu ya mlango wa fedha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na yenyewe waga yanatega pale pale kwenye wallet, yanatega kwenye mkoba wa fedha, hapo hapo ndio yanakaa. Yashindwe kwa jina la Yesu. Kila pepo iliyotumwa kwenye wallet yako kiroho ishindwe. Kila pepo iliyotumwa kwenye mkoba wako ipigwe by fire, iharibiwe leo. Roho ya chuma ulete, roho ya kula utajiri inayopekua kwenye wallet, inayopekua kwenye mkoba, ipigwe kwa radi za moto, ing'oke leo.
Hallelujah.
Sema amen. Okay, chukua nafasi. Wainuke. Nataka niwaambie, unajua kanisa tumepoteza umahiri wa kanisa, tumebakiza ushabiki peke yake, lakini kanisa ili liongezeke ni lazima watu wawe mahiri. Kanisa ili liwe tajiri lazima watu wawe mahiri, sio watu lazy lazy, wasio na mikakati, wasio na nguvu ya kiroho, wasio wazuri katika plani na mipango. Lazima kanisa liwe na engo pana sana. Na tamani mwaka unapogeuka tuwe na engo hizo kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Unapoanza kuonyesha kufanikiwa, kuna watu wanainuka kushindana na wewe. Watu hao wengine wapo kwa ajili ya kukudestroy, wengine wapo kwa ajili wewe uchume wao wale. Wake wanne anacheza bao muda wote. Kazi yake ni nini? Kutengeneza mapepo yanayoitwa nzige, pepo linaloitwa palale, pepo linaloitwa madumadu, kwamba sasa kuanzia hapa huku Kariakoo natuma madumadu, nenda kwenye maduka huku, nenda palale huku, nenda nzige, jioni leta hesabu. Akifika jioni anaingia kwenye draw, madumadu kaleta, palale kalata, nzige kaleta, anachukua. Imetoka wapi? Kwenye sadaka ya Joram. Joram amekosa nini? Amekosa nguvu ya roho. Nilikuwa na hela, sijui nimeibiwa, imepotea tu. Yaani nikaona mkono unachomoa. Ule mkono ni ule pepo. Wewe umeona mkono, lakini ni pepo limetuma kufanyaje? Kuchukua. Kwa sababu unazo nyingi, hauwezi kujua ni ngapi imetoka. Yeye akija akichukua tu haka sap katikati ya milioni yako, utakuja kushtuka saa nyingine kwamba kwa sababu 5,000 nyingine unayo utachukua utaongeza. Kapitia watu wangapi 5,000 tano madumadu. Ndio watu wanaishi mahali hapo. Ila wewe na nguvu ya roho kwa jina la Yesu aliye hai. Mikono yako, wallet yako na mkoba wako uwe na nguvu ya roho. Hakuna madumadu kuingia, hakuna palale kuingia, hakuna nzige kula, miaka yako haitaliwa katika jina la Yesu. Sema nakataa kila mkono wa kipepo ulio kwenye wallet, ulio kwenye pochi, ulio kwenye drawer, ulio ofisini, ulioko kwenye biashara, naufyeka ukatike. Kila mkono wa nzige, kila mkono wa madumadu, kila kinywa cha nzige. Nakataa kila mtu mwenye nguvu ya kipepo, ya uharibifu na kula miaka yangu. Uliyeiba kitu changu utakiachia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema.
Nyakati wa Kwanza 14.
Na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta
Waliposikia hao Wafilisti kwamba Daudi ametiwa mafuta
ili awe mfalme juu ya Israeli,
mfalme juu ya Israeli,
Wafilisti wote wakapanda kumtafuta
Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Daudi. Naye Daudi akasikia,
Daudi naye akasikia, akatoka nje pigana nao.
akatoka nje kupigana nao. Basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu
Daudi akamuuliza Bwana kusema,
kusema, je, nipande juu ya Wafilisti?
je, nipande juu ya hao Wafilisti?
Utawatia mikononi mwangu?
Tawatia mikononi mwangu?
Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako.
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda. Shakatarabashaya.
Basi wakapanda mpaka Baal-Perasimu.
Ndio.
Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal-Perasimu.
Sema Bwana Yesu, kila aliyeniinukia kuanzia nilipoanza kufanikiwa akaniinukia kwa uchawi wowote, kwa uganga wowote, wewe Mfilisti, wewe mtesi wangu, hautaniweza.
Bwana Yesu,
Ninakufata kwa uwezo wa Bwana na haribu silaha zako, hautateka nyara baraka yangu yoyote katika jina la Yesu. Sema nakataa. Shika nafasi yako. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Wafilisti waliposikia Daudi amepakwa mafuta, wakainuka. Sema haiwezekani Daudi awe mfalme, washindane na Daudi. Wamebeba ish. Kwanza wamkamate Daudi na wateke nyara. Wamkamate Daudi na wateke nyara. Kuteka nyara, unajua ni kuchukua kila kitu cha thamani alicho nacho mtu na kubeba. Wakisema tunateka nyara, wanaweza wakateka mpaka watoto, mpaka na mke, mpaka na mume, wakaenda nao. Huko kunaitwa kuteka nyara. Wanateka vitu vya thamani vyote, wanaondoka navyo. Na kipindi hiki walikuwa wakisema tunateka nyara, wanateka mpaka wake. Yaani ili wakuumize, wanachukua na mke wako unayempenda, wanaenda naye. Daudi akasema, hili jambo linawezekanaje? Huku nimepakwa mafuta, aliyenipaka mafuta ni Mungu wa Israeli, shujaa, mwamba wa vita, alafu ninaweza kuongea naye. Daudi akarudi tu pembeni, akamwambia Bwana, hawa Wafilisti si umewaona, unasemaje, niwafate ama nisiwafate? Bwana akamwambia wafate. Akasema nimepata kibali, nitawapata sitawapata? Akamwambia Daudi, unawasi na hilo, nitawatia mikononi mwako. Daudi akasema basi imeisha. Leo nakwambia wachawi hatutawaogopa. Ama ofisini usiogope, tutateka nyara vitu vyake. Ninateka nyara nafasi aliyoiteka, ninakuketisha mahali hapo. Nafasi aliyoichukua kwa uchawi ninamuondoa, ninamskipu leo, maana Bwana ametuamuru tuwapandie kwa jina la Bwana wa majeshi. Nenda kama Daudi leo, Roho wa Bwana awe juu yako, Roho wa kifalme awe juu yako, Roho wa ufalme akukalie.
Hallelujah. My God.
Nitawapata. Bwana akaambia nenda. Daudi akaenda akawamaliza, akateka nyara vitu vyao. Sema nateka nyara vitu vyangu, nateka na leo. Sema nateka leo kile ulichobeba narejesha kwangu, nateka na vya kwako, ili ijilie mimi kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Unajua kuteka nyara wewe? Unamteka. Yaani unajua hilo jina la huyo mtu, unateka mpaka alicho nacho. Asiinuke tena. Yaani unakokota alicho nacho, asiinuke tena. Hivi hujawahi kuona watu Kuinuka, sio wote wachawi, wengine ni maombi ya watakatifu. Iwe kwako kwa jina la Yesu leo. Ninamteka nyara mtesi wako, ninamteka nyara mfilisti wako, kila mtesi wa kazi yako, kila mtesi wa ofisi yako, kila mtesi wa biashara yako, ninawateka nyara kwenye ulimwengu wa roho. Bwana waweke chini yako, hawatainuka kabisa juu yako, hawatashindana na wewe wakakuweza, katika jina la Yesu. Sema amen. Pokea uwezo wa kuteka nyara, hivyo vitu vikuijilie, hiyo nafasi ikuijilie, hicho kibali kikuijilie, hiyo neema ikuijilie. Pokea
I receive it. I receive it. Thank you, Lord.
Yote kwa Yesu, mimi yote Bwana wateke nyara watesi wako, awaweke chini ya miguu yako kwa jina la Yesu. Kila aliyekuinukia atekwe nyara majira haya, asivuke salama 2026. Baraka iwe imekuijilia, nyota iwe imegeuka, nafasi iwe iko kwako, uimiliki rohoni, uimiliki mwilini, ikufate rohoni, idhihirike mwilini. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive it.
Anasemaje Yeremia 30:16
Yeremia 30:16
mpaka 20.
Mpaka 20.
Ndio.
Biblia inasema, basi watu wote
Ndio. Basi watu wote
wakulao wataliwa.
My God. Watu wote wakulao kazini wataliwa.
Amen.
Wataliwa kwa namna gani? Kwanza wafungwe, watekwe nyara. Aha.
Na adui zako wote.
Alafu kuna adui, kuna wakulao, alafu kuna adui wasiokupenda, iwe kwa uchawi, iwe kwa maneno yao, watafanyiwaje?
Wote watakwenda kufungwa.
Adui zetu huwa wanafungwa.
Amen.
Sijui kuna mtu ananielewa?
Amen.
Adui yako afungwe, sema amen.
Amen.
Anayeinuka kinyume na El Olam afungwe, sema amen. Anayeinuka kinyume na White Lake afungwe, sema amen. Na Bwana ametupa neno hili kwenye Mathayo 16, 18, 19, afungwe mbinguni na duniani kwa jina la Yesu. Afungwe juu ya uchawi na uganga wake kwa jina la Yesu. Asifanikiwe wala kuinuka mpaka atakapomjua Kristo. Sema amen.
Thank you, Lord. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa.
Na hao waliokuteka nyara watatekwa. Sasa tatizo wa Pentekosti wanataka eti Mungu ndio watekee nyara. Kwani yeye Mungu ndio alishuka? Walikuja wao kuteka nyara. Nenda by force, by fire, by power. Nateka nyara vitu vyangu, narejesha vitu vyangu, nateka nyara vitu vya adui yangu. Maana ni Biblia imesema. Kwa nini wamejenga? Nateka nyara. Huo nguvu ya kujenga iniijilie. Nateka nyara nguvu ya kufanikiwa iniijilie. Nateka nyara nguvu ya hicho kiti iniijilie. Nateka, sema amen.
Amen.
Jamani, miaka yangu imeliwa, miaka yangu mimi inapotea. Ulikuwa hujajua kuna walao wataliwa, wataliwa, adui zako watafungwa, waliokufanya mawindo watawindwa.
Amen.
Kwa nini? Liko jeshi la malaika, vile anakaa kuniwinda, Bwana anatengeneza malaika wa Bwana wamwinde mtesi wangu, wamwinde adui yangu anayetafuta kuniwinda. Natengeneza malaika wa Bwana wawinde mtu anayetafuta kuwinda biashara yangu, anayetafuta kuniangusha kwenye huduma. Malaika muwinde mahali anapoenda,
Awe mawindo kwa jina la Yesu.
awaweka wawe mawindo kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amen.
Alafu Bwana anakuponya jeraha zako. Sema nakataa siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai.
Nakataa.
Yoyote yule aliyeniinukia wewe adui yangu, na kufunga leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hautafanikiwa, hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa nini anasema tunamfunga? Siri ya kifungo iko hivi: mtu aliyefungwa ametengenezewa roho ya kushindwa. Mkono wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu. Ili neno liende juu ya adui zako